Tayari? Haya. Blender yetu ndo hii inaitwa Geepas 4 in 1 blender. Ina maana ya kwamba ina vinu vinne kwenye mashine moja. Mashine yake ndo hii na kinu cha kwanza ndo hiki ambacho kinasaga matunda magumu. Kinu cha pili ni hichi hapa kinasaga matunda laini. Kinu cha tatu ni kwa ajili ya nyama na cha nne ni kwa ajili ya nafaka kama ulezi, karanga pamoja na soya. Unavyoona ndo muonekano wake huu, na ndo grater hii hapa yenyewe kwa ajili ya miwa matunda magumu kwamba mwanzo, na muonekano wake mashine nzima ndio inakuwa hivyo, na kama unaona sehemu ya tatu inakuwa hivyo. Naomba nikufungulie ndani uweze kuona kiurahisi zaidi, ili siku nyingine ukipata mteja mwingine unanipigia tu simu naleta blender, anaweza kupata juisi. Kama unavyoona kinu cha pili, kinu cha tatu na blender yenyewe, mashine ndio hii. Hii ya chini ndio mota yenyewe, imefungiwa cooling system kwa ajili ya kupoza juisi, lakini pia imefungiwa mota kwa ajili ya kukata umeme ukiwa umekatika, weka tu, acha hapo hapo, ukirudi najikata yenyewe. Hizi ndio switch zake. Hapa unakata namba moja, namba mbili, unapiga pause hapo, unastopisha, unatoa juisi yako. Na hii ndio kinu cha kwanza kinachosaga miwa kama unavyokiona, na hii ndio lock yake. Unafungua hapo, unafungua, unatoa hii. Shatoa, unapata hii grater hii hapa. Hii pusha kwa ajili ya kukandamiza. Hapo nitakuonyesha ninavyofanya kazi. Ni sehemu kwa ajili ya kuweka machuya, unaosaga hapa juisi ya karoti au miwa au machungwa, inachuja moja kwa moja. Ukiona hapo unaona grater, unaona chujio lake. Unaweka, unachukua sasa mfuniko wako, umeshaandaa hapo karoti, unaweka vizuri kabisa au miwa, unafunika, unakuja lock yake, unabana, unabana. Ukishamaliza hapo, unachukua stopa unaweka hii kwa ajili ya kutoka juisi kwa mtiririko mzuri. Ukishamaliza hapo, unachukua pusha yako hii unakata. Kama nilivyokuonyesha mwanzo kwenye blender ya juisi, unaweka hapa karoti yako, unaenda kwenye namba moja hapo unasaga, namba mbili unaongeza spidi, unamalizia na pause hapo, juisi pia inatoka mtiririko mzuri. Hicho ndio kinu cha kwanza kwa ajili ya matunda magumu, miwa, juisi ya miwa, karoti, unapata fela, unasaga vizuri kabisa. Tunakuja kinu cha pili cha matunda laini ambavyo wengi wanavyo majumbani. Unatoa stopa, unaweka pembeni, unatoa mfuniko wako unaweka pembeni vizuri kabisa. Unakamata hapo, unatoa, unaweka pembeni. Kinu cha pili ndio hiki chenye matunda laini. Hata wewe pia na imani unacho, lakini changamoto yake nafikiri kilipasuka, ndio maana ukaamua kuchukua hii blender kwa siku ya leo. Unafunga. Baada ya kufunga hapo, unakuja hapo, umeshaweka matunda yako, utabonyeza namba moja, namba mbili, ya tatu, unastopisha hapo, unachukua, unatoa, unamimina, unachuja, unachujia chini, lakini pia sukari unawekea chini. Ukiwekea hapa hapa inapenya kuja kuharibu mpira huu. Ukishakufa mpira, blender yako imekufa. Kwa hiyo kuwa mwangalifu na watoto uelekeze vizuri. Kitu cha tatu ni kwa ajili ya nyama ambacho ndio hiki. Nilikwambia mwanzoni mwanao Brighton hana meno, utakuwa unamsaidia kupitia hii blender. Unafunga vizuri kabisa kwa makini, unaweka, unachukua nyama yako steki, unaweka, unachukua mfuniko wako huu, unafunika.
Tunaweza kusali hapa pamoja na padri wetu Padri Mkuu wangu, padri wa paroko wa parokia hii ya Mtoni, pamoja pia na baadhi ya viongozi wa Raphael Joseph
Baada ya kufunika hapo, umeshaweka nyama yako, unaanza kusaga. Ukiona imetosha au bado, unaongeza namba mbili, inalainisha kabisa. Kama kutengeneza sambusa hapo, unatoa kidogo kwenye sambusa, ndio unampa mwanao Brighton au babu au bibi yule wa mpanga ambaye hana meno, itamsaidia sana.
Padri pia Peter Lulunge, lakini wetu padri wa paroko katika padri wetu.
Tunakuja namba nne na mwisho kabisa, ambayo ni kwa ajili ya nafaka, ulezi, karoti, unasagia hapa.